Kutoka TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, leo kiungo wa Dar es Salaam Young Africans Clatous Chota Chama amepeleka shauri ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania nchini akidai kuwa waajiri wake wa zamani hawajampa release letter ambayo itampa uhalali wa kuitumikia kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao. Shauri hilo limesikilizwa leo na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pamoja na lile ambalo linamkabili mchezaji wa Coastal Union Lameck Lawi ambaye Simba walimtambulisha ya kwamba ni mchezaji wa Simba Sports Club, lakini baadaye Coastal Union wakaja wakakanusha ya kwamba mchezaji huyo ni mchezaji halali wa Coastal Union. Bwana Chama naye kwa upande wake amepeleka swala jipya hili katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwamba Simba hawajampa wanakwambia ile release letter ambayo inampa uhalali wa kuwa mchezaji ambaye anaweza kuvaa jezi ya Yanga kwa msimu ujao.
Nadhani hata kwenye usajili wake ulikuwa una mashaka sana. Wameanza kumtambulisha Young African ikiwa bado sio kawaida ambayo tulioizoea Simba, lazima kwanza wamtangaze mchezaji wameachana naye ili mradi aweze kuitumikia na kwenda timu nyingine, lakini hatujakiona hicho kitu. Nadhani wanasubiri mpaka wao wamtambulishe kwanza kwamba huyu mchezaji sasa hatuko naye,
Wamtambulishe Simba Sports Club na ndio maana pia hawajampa.
Simba Sports Club kwamba hawajampa release letter, inaweza ikawa sababu, lakini kwa shauri hili ametokea mara mbili Simba. Tumeona Lameck Lawi pia changamoto ikawa hiyo hiyo, mpaka mchezaji mpaka sasa hivi haelewi ataenda kuchezea wapi, na inawezekana asicheze mashindano yoyote akiwa ikiendelea hili sakata.
Kama ikiendelea kuchelewa.
Nadhani shauri lao linasikilizwa leo, lakini hili jipya la Clatous Chota Chama, mimi nadhani Simba wana muda, sidhani kama hawataweza kumwachia Clatous Chota Chama. Kama hapa tumesikia Jobe siku nyingi kwamba lazima atapewa thank you, lakini ndio muda wanasubiri.
Mzee kaona ya kwamba pengine mwamba wa Lusaka ameona muda unakwenda. Kumbuke Young Africans wanakwenda kucheza ile michezo ya kimataifa ya kujipima, kwa wanakwambia kujipima pale Afrika ya Kusini, na kuna mechi nyingi ambazo zinazungumzwa Yanga ataenda kuzipata kule, pamoja na ile ambayo inampeleka kule ya dhidi ya Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs.
Ujerumani. Naam. Kaizer Chiefs.
Kwamba wanakwenda kule kujipima ubavu. Sasa pengine mwamba wa Lusaka ameona ya kwamba huenda mambo yataenda kuwa magumu katika michezo hiyo, anaweza akakosa kwenda kuichezea michezo hiyo kutokana na ile ya kwamba release letter ambayo imemfanya akapeleka shauri TFF, na ndio maana anadai icholewe kwa haraka ili mradi yawe mchezaji rasmi wa Young Africans.
Wanaweza wakamfanyia figisu asicheze kabisa. Kwenye timu kubwa kama hizi ya maswala yamekuwa mengi sana. Tumeona Yanga na Faisal, lakini pia tumeona Simba pia. Umeona kama sio kudaiwa mchezaji ndani ya msimu kwenye dirisha kubwa la usajili, basi utasikia maswala haya, mchezaji amegoma kufanyeje kwenda timu pinzani, anataka timu hii, au wachezaji wa timu pinzani nani, wadhamini wa timu pinzani wamegoma kumpa uthibitisho kwamba aende yule timu abakie timu ile ile. Maswala yamekuwa mengi kwa klabu kubwa kama hizi hapa mbili ambazo zinatuwakilisha Afrika. Umeona, ikiwemo kama Simba haitakiwi kufanya maswala kama haya, mambo kama haya. Umeona, ni wenyewe kwanza wanajishusha thamani kwenye sakata kama haya. Huwezi kusikia, ni kweli changamoto hiyo ipo hapa Afrika, lakini haitakiwi kuwa kwa kiwango hicho sasa, kwa sababu kila msimu ifikapo, kama sio dirisha dogo au dirisha kubwa, lazima kutakuwa kuna mtafaruku baina ya wachezaji. Tumeona hata wachezaji walioachiwa dirisha dogo, ikiwemo wakina Moses Phiri, wakina Baleke, historia yao imekuwa kubwa sana. Kwa mfano kama Baleke alikuwa anasema kwamba pesa zao bado hajadai nini, anadai Simba hajalipwa kwa wakati. Umeona hilo swala likazimazima, limeisha, kwa sababu ile ni makubaliano. Kwa sababu sio lazima mkienda kukubaliana pale pale ndio utoe pesa yote. Kwa hiyo hatujui hata huyo kama huyo Baleke mwenyewe kwamba ni amemaliziwa hizo pesa. Lakini pia kwa Lameck Lawi amesema kwamba pesa wametuma, lakini ule muda ambao walipewa pesa hiyo waimalizie, muda haukukamilika.
Kwa hiyo
Umeona? Kwa hiyo kwa Chama pia nadhani bado hawajamtambulisha yenyewe uthibitisho kwamba huyu tumeachana naye, hawajampa thank you bado kwamba huyu mchezaji ni sio tena wa Simba, ni mchezaji wa timu nyingine, au huko tunapotakia namtakia kila la heri.
hawajampa thank you. Thank you. Sasa unasubiri nini ikiwa dirisha la usajili limebakiza siku chache?
Umeona?
Unasubiri nini mpaka sasa hivi ambapo nyie timu yenu mmetoka mmeenda kwa pre-season ambapo wako Misri? Young Africans wanajiandaa na msimu mpya na kuna vitu vingi wanataka kuvifanya sasa hivi kujiandaa na msimu mpya. Sasa kitu gani kinakuchelewesha usiweze kumpa hiyo release letter ya kutambulika kama mchezaji halali wa Young Africans?
Nadhani hizi timu mbili unajua kuna utani. Sasa kuna utani mwingine mtu anamfanyia mwenzake unamuuma zaidi, yani unamshikia hapa. Kwa sababu mpaka ukiona hili swala linatoka nje, yeye mwenyewe anakwambia nenda kafuatilie.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ya kwamba Simba wana tatizo.
Simba wanawezekana ikawa kuna tatizo labda wamewagomea kufanya taratibu zile zote.
Au Simba bado mchezaji ameondoka lakini bado anamtaka, bado inawauma. Na ndio maana wanataka kufanya figisu Chama asiweze kuchezea Young Africans msimu ujao.
Mkataba umeisha na tulisikia katika moja ya mjumbe wa bodi ya usajili alivyofanya mahojiano na Azam Sports, ameweza kuzungumza yeye mwenyewe kwamba ni kweli kuna mchezaji huyu tunaachana naye na mchezaji huyu tumeachana naye, ni Chama amekubali. Kwa hiyo nesi wanasubiri tu taarifa ili mambo yaweze kwenda sawa, lakini Simba wanachokifanya ni sio sahihi kwa sababu wao ni klabu kubwa, alafu washafanya mauziano mengi. Mbona tujasikia kwa Jonas Mkude alivyokuja huku? Umeona? Tumemsikia pia Hajibu. Mbona Hajibu alivyokuja tujasikia? Kwa nini iwe kwa Chama tu wanamkamia? Kutakuwa kuna tatizo, huenda pande mbili hawajakubaliana vizuri.
Endapo Mwamba Lusaka akashindwa kuipata kwa mfano ile release letter, yani asipate uhalali wa kuichezea Dar es Salaam Young Africans kwa msimu ujao, kuna uwezekano wa Chama kurejea Simba Sports Club?
Sidhani, kwa sababu yeye mwenyewe tayari ameshaonekana katika klabu ya
Kwa sababu bado nafasi za wachezaji kigeni ndani ya Simba ipo. Unaona kina Jobe wanaondoka, nafasi bado zinabakia wazi. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Chama kurejea Simba, maana kuna habari zinazungumzwa, huenda Chama akarejea Simba kama Yanga kule Simba wenyewe wanagoma kumpa uhalali wa kuichezea Yanga.
Mimi nadhani TFF hili swala ndo inabidi walishughulikie, kwa sababu ligi yetu imekuwa, ligi yetu imepanda mpaka inafikia taifa moja linatamani kuingiza timu zake kuja kucheza, ina maana wewe ni uko bora sana. Basi katika swala hili wanabidi walifanyia haraka sana kulirekebisha ili mambo yaweze kwenda sawa, kwa sababu haya masakata yamekuwa mengi sana. Nadhani hapa TFF wanahusika kwa kiwango kikubwa sana kulitatua hili tatizo, na alikutakiwa mpaka li-expose hivi nje mpaka watu wajue, ilibidi wamalizane wenyewe. Lakini ukiona mpaka hili swala nao utasikia kuna sheria namba ngapi namba ngapi. Wanavyochelewesha kufanya mambo mengine, basi ujue hili sakata linakuwa kubwa, afu litaishusha CV la taifa, kwa sababu tunategemea kuendesha mashindano ya AFCON hapa 27. Sasa kama uongozi mwenyewe unashindwa kutetea vitu vidogo kama hivi, unafikiri yakija mashindano makubwa kama hayo ikitokea ugomvi itakuwaje? Sinaweza ikafungwa kabisa hiyo AFCON isiendelee.
Simba wanakwambia Simba imeshtaki, lakini Simba imeshtakiwa. Yaani imeshtaki kuhusiana na Lameck Lawi, lakini nayo pia imeshtakiwa kuhusiana na Chama. Simba kuna nini? Mbona zogozogo zimekuwa nyingi sana msimu huu, hasa hasa kipindi cha usajili. Coastal Union inaonekana kama kuna kashida hapa. Moja kati ya habari ambayo nimetoka kupenyezewa muda mchache hapo ndani TFF, kinachoendelea katika kikao hapo sasa hivi ni kwamba mwendesha mkuu wa kesi hii,
Naona mwanasheria pale naye akiingia.
mwanasheria mkuu wa kesi hii ambayo inamhusu Clatous Chota Chama pamoja na Lameck Lawi ameamuliwa atolewe. Yani kuna watu wa Simba, mwanasheria wa Simba ameomba yule atoke kwa sababu ana wasiwasi, ana mashaka naye, kwa kuwa yule ambaye anasimamia ni shabiki na mwanachama mkuu wa Coastal Union. Kwa anaamini ya kwamba kutokana na huyo ambaye anasimamia hiyo kesi hapo TFF ya kwamba kuwa na upenzi wa Coastal Union, basi huenda isitendeke haki kwa swala la Lameck Lawi, lakini kuhusiana na figisu zote ambazo zinaikabili Simba kutokana sasa hivi kama Simba na Coastal mambo hayako sawa. Kwa hiyo ameomba aondolewe yule ili shauri lipatiwe mtu mwingine wa kulisikiliza.
Aondolewe.
Kwa mambo ya moto bado.
Nadhani ya moto. Na ukiangalia katika wanasheria, umeona mwanasheria wa Yanga wanakuja lazima kama wawili hivi kulisimamia hili swala. Na tuliona katika issue ya Faisal maswala yalikuwa ni haya haya. Ina maana hili jambo ni zito. Nadhani TFF wakinge watumie mabavu yao kama shirikisho la mpira ambalo linasimamia haya maswala ili mambo yaweze kwenda sawa.
Nadhani nimesikia mwamba huenda kuna watu kule ndani wanataka kweli Chama au ni Simba, kuna watu wanataka yani huyu mtu asicheze Yanga, yani wanataka asicheze Yanga.
Wanatamani ili kule wakamweke benchi. Wanakwambia kuna za ndani hizo, wanakwambia huyu akija huyu tutaka tumuweke benchi.
Yaani huyu mtu asicheze Yanga kwa sababu unajua Chama ni brandi kubwa.
Ya brand kubwa.
Akienda Yanga, Yanga watapata faida kwenye kuuza jezi, watauza jezi sana, wataingiza fedha. Lakini pia hata kwenye mechi zao kuna watu wanataka kuona ile Chama Aziz Ki Pacome. Kwa hiyo kupitia Chama pia watapiga fedha nyingi sana. Kwa hiyo hii ndiyo habari ambayo kwa leo inazidi kuchukua nafasi sana. Mwamba Lusaka kwenda kushtaki Simba Sports Club na shauri lao. TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, wamelisikiliza leo pamoja na Lala Mikilawi. Muda mfupi ujao tutakuletea nini ambacho kimejili katika kikao hicho ambacho kimesikilizwa leo, yaani maamuzi yanatolewa leo.
Naam.
Tutakuletea hapa, kaa karibu na sisi, tutakuletea mlolongo mzima ulivyoendelea hapo ndani.
Na ili uweze kukaa karibu na sisi lazima ubonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe yenye maandishi mekundu, lakini kuna pembeni alama ya kengele, lakini comment yako ni muhimu sana.
Yeah. Shukran.